Mheshimiwa Dr. Kimei tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimewasikiliza wenzangu vizuri sana, lakini kabla sijasema hapo nichukue fursa hii pia kumpongeza waziri, naibu wake, katibu mkuu na uongozi mzima wa wizara. Lakini pia tumpongeze yule aliyekuwa anashikilia wizara hii, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ambaye aliwezesha na aliweza kusimamia ilani ya CCM tukaweza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati na tukapata ushindi sisi tunaoingia sasa kama wabunge. Naona ni vigumu sana kujua walifanyaje wakaweza kutekeleza miradi hiyo na hali kwamba deni letu likabakia bado endelevu, vumilivu. Sasa niseme kwamba mimi nilikuwa najua kwamba bajeti ni sheria, lakini naamini ya kwetu sio sheria. Kama inatungwa bajeti, tumekaa hapa miezi mitatu tunatoa bajeti hapa, alafu tunaambia imetekelezwa kwa 50%. Nani anashikwa? Nani anapelekwa kotini? Nani anawajibika kwa hilo? Mimi nafikiri lazima sisi wenyewe tujue kwamba sisi ndio tunatakiwa tuwajibike, pengine kwa sababu hatukuweza kusimamia serikali ikaja na bajeti ambayo inatekelezeka kwa 100%, ahadi zinazotolewa hapa zikatekelezwa kweli. Wewe utaahidiwa mradi, lakini mradi hautatekelezeka kwa sababu kama mapato hayatapatikana hatutapata hiyo miradi. Na mimi nashaka sana kwa sababu tunajua kwamba kazi kubwa ya Wizara ya Fedha ni kutafuta mapato, sio matumizi tumeshajua. Kwa hiyo ni kutafuta mapato yatakayokidhi utekelezaji wa bajeti ile. Sasa mapato yanatokana ni mapato ya kodi au kukopa. Sasa mimi nafikiri kwamba waziri achakarike, aanze kutafuta mikopo sio ya ndani. Naona wenzetu alipokuwa Mheshimiwa Msuya alikuwa kila saa yuko nje anatafuta fedha za kuweza kutekeleza bajeti. Sio lazima upate yote ndani. Na kupata yote ndani ndio inapelekea haya mambo tunayoona sasa, kwamba mwenzangu anasema kwamba riba ziko juu sana. Bahati mbaya amesema kwamba Benki Kuu ndio ina pangia benki viwango vya riba, lakini haipangii Benki Kuu, kusema kweli haipangii mabenki viwango vya riba, isipokuwa wanakuwa ni waelelezaji kwa zile riba ambazo wanapata kwenye wanatoa kwa dhamana za serikali. Sasa mimi niseme hivi, mimi nafikiria kwa hali ilivyo, kwanza niseme kimoja cha haraka haraka. Nimeona kwenye bajeti ya Mheshimiwa Waziri hakuna ongezeko la mshahara. Badala yake mishahara inapungua, sijui watu wanapungua. Lakini mimi nataka niseme kwamba pengine ni muda sasa kufikiria ongezeko la mshahara kwa wafanyikazi wa serikali. Kwa sababu ni miaka mitano na ndio kwamba tulisikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba ataona namna, lakini kama hatujaingiza kwenye bajeti inakuwa kwamba ni matatizo. Kwa hakuna wizara hata moja ilionyesha kwamba kutakuwa na ongezeko la mshahara. Na mimi nataka waziri wa fedha aliangalie kwa upya aone itafanyikaje. Lakini katika kupunguza makali ya utekelezaji ya miradi yetu, naamini kwamba serikali inatakiwa kuangalia upya msimamo wake wa kurejesha kwa msajili wa hazina yale mashirika yalikuwa yamebinafsishwa, sekta binafsi ikashindwa kuyaendesha, alafu serikali inarudisha kitu ambacho kimeshindikana kwa sekta binafsi kwa biashara, serikali haitaweza unless unasema kwamba hiyo ni cha mkakati kama ya Tanzania. Kama ni ya Tanzania twende, kwa sababu tunajua ni mkakati basi, lakini lazima tuangalie ni mashirika yepi, ni viwanda au ni taasisi zipi ambazo zilikuwa zimebinafsishwa alafu zikarejeshwa, tuone mkakati wake uko wapi. Kama upo then tuendelee, lakini sio hivyo. Tunaona kwamba msajili wa hazina ametoa ruzuku na nyongeza kwa mitaji ya mashirika takriban shilingi bilioni 27. Bilioni 27 ni hii 500 tumepewa kwenye mara tatu. Kwenye majimbo yetu mara tatu. Kwa hiyo naomba hiyo iangaliwe vizuri. Sasa niseme hivi, mimi nafikiri katika mambo yote ya kukusanya kodi ambayo ni kazi kubwa ya wizara, mahali penye leakage kubwa ni kule kwenye serikali za mtaa. Serikali za mtaa wakusanyi na wakusanyi zinaingia mfukoni mwa watu. Kwa nini tunawaambia kwamba waingie kwenye GEPE? Muda mwingi kule kwenye vijiji vyetu, kwenye halmashauri hakuna mawasiliano. Hawana point of sale za kukusanya hayo mapato. Kwa hiyo unakuta kwamba ukimpa mfanyikazi point of sale akatembea nayo barabarani huko, haina hata receipt, ile imeisha. Inakuwa ni mtaji kwake. Na ukimnyang'anya analia machozi ya damu.
Nirudishie hiyo point of sale, kwa sababu najua kwamba ni njia rahisi sana ya kupata mtaji wa bure. Na mimi naomba kwamba halimradi hatuwezi kusambaza point of sale za kutosha kwenye halmashauri zetu, kwenye vijiji, kwa sababu na kule wanakusanya kodi. Tuseme kwamba tutakaa tu tuangalie alafu tutakusanya kodi au tutaongeza wigo wa kodi. Mimi naamini kwamba kwa wale walio kwenye wigo wanalipa na wanafuatiliwa, lakini kwenye sehemu nyingi watu hawafuatiliwi, na kitu kitakachotupa mapato kwenye mwaka huu ni usimamizi mzuri. Kwa sababu kwa muda mfupi hatuwezi kuongeza wigo wa walipa kodi, hatuwezi kuongeza kwa siku tatu. Sasa niseme pia kwamba kwenye swala hili la riba za serikali, kwa sababu unajua kitu kinacho drive deni la serikali zaidi ni riba kubwa. Na nasema kwamba uhimilivu wa hili deni hautakuwepo kama riba zitakuwa kubwa. Na riba zimekuwa ni asilimia 15.9, alisema mwenzangu. Wanapokea hiyo mkopo, kama ni mkopo umeirundukiza mwaka mmoja unaongezeka kwa asilimia 15 na zaidi. Kwa hiyo inakuwa kwamba hutaweza kabisa kulipa. Tunalipa asilimia 25 ya mapato yetu kwenye kuservice deni hili. Mimi nafikiri hivi, njia pekee ni kwamba sasa tukubali kwamba inflation au mfumuko wa bei ni asilimia 3, na kwa kawaida huwezi kuwa na zaidi ya asilimia 8 hapo, kwa sababu unaongeza hapo asilimia 5. Asilimia 5 ndio inakuwa ni riba ambayo inakubalika. Inakuwa inflation plus 5% ni 8%. Kwa hiyo ukiwa juu ya pale ni matatizo, ni majanga kwa sekta binafsi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi ninachoshauri Benki Kuu na Waziri wa Fedha ni kwamba ile coupon rate ya dhamana za serikali wanayotoa Benki Kuu, kwa sababu wanasema tuna auction na riba itakuwa ni asilimia 15.6. Kwa hiyo kila mtu anaenda kubidi, ananunua. Ile coupon rate inayotangazwa asitangaze tena sasa ya asilimia 15, atangaze asilimia 10. Mabenki na wawekezaji wengine hawana mahali pa kuweka kesa fedha zao salama zaidi ya kuweka kwenye dhamana. Kwa hiyo ina maana kwamba watakwenda watu watanunua tu, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo watanunua. Na ni kweli kwamba hiyo faida watakayopata bado ni kubwa, kwa sababu ni risk free, hawana gharama yoyote, wanakusanya tu bure. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama tukisema kwamba okay, kuanzia minada inayokuja coupon rate yetu itakuwa ni asilimia 10, anayetaka aje, asiyotaka asije. Baada ya muda watakuwa na maukwasi yamerundikana, wataamua kuja kununua kwa asilimia 10. Na hiyo itasaidia pia kushusha nani riba za watu binafsi, za mabenki binafsi, kwa sababu riba zile ziko zinaegezwa kwenye riba hizi za dhamana za serikali. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kushusha riba kwenye mabenki kama sio kufanya hicho, kwamba kuanzia sasa hatutauza dhamana kwa juu ya asilimia 10. Sasa hivi wanauza treasury bills kwa asilimia 5, chini ya asilimia 5 za mwaka mmoja. Sasa kwa nini na zilikuwa asilimia 14, sasa wameshusha, inakuwaje kwamba wameshusha kushusha hizo za nani? Na tunajua kwamba upeo wetu wa inflation ndio hiyo asilimia 3. Hakuna sababu ya kushindwa hicho kitu. Sasa niseme kwamba niombe kwamba Mheshimiwa Spika, ikiwezekana sasa kwenye mambo ya ugawaji wa fedha. Ugawaji wa fedha jamani, mimi wenzangu wamesema, lakini ukweli kama hatutagawa fedha kwa vipaumbele au kwa kuzingatia kasma, hatutakwenda mbali.
Asante sana Mheshimiwa Dr.
Kwa hiyo wizara ipeleke kufuatana na jinsi ambavyo imepitishwa.
Charles Kimei,
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
nakushukuru sana sana sana. Asante sana kwa mchango wako.
Naunga mkono hoja.
Nakushukuru sana kwa mchango wako kwa waziri. Of course waziri itabidi mpime, maana mtu anakupa hela kwa 20 years alafu nampa hicho kia asilimia 5 ngapi, sijui kama kuna mtu atanunua treasury bills kwa asilimia, kwa sababu ya longevity ya hela ambayo anakuachia pale.